Tunaendelea na habari za Salama bin Akwa akipambana na kikosi cha maharamia ambao wamekuja kuiba ngamia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa peke yake anapambana na kikosi cha wapambanaji 40 kutoka Ghatfan, akiimba shairi lake katika hiyo bahari, kwa sababu mashairi ya Kiarabu yana bahari, kuna bahari 16. Kwa hiyo hii ikiwa ni bahari mmoja wao. Anasema wa ana artajizu, maana yake anasema alikuwa akiimba mashairi katika hiyo bahari ya Arrajiz. Kwa anasema nikaendelea kuwafukuza, nikawafukuza hata dakharu tariqan zayika, mpaka wakaingia katika njia nyembamba. Na anasema niliendelea kuwafukuza mpaka nikawatenganisha baina yao na ngamia wa Mtume ambao walikuwa wamewachukua, wameondoka nao sababu ya kufukuzwa, wakawa wanaenda wanaacha ngamia mpaka wakajikuta wao wako peke yao, ngamia wote wamewaacha nyuma. Kisha anasema sikuwaacha, nikaendelea kuwafukuza, nikawafukuza mpaka ile mizigo waliokuwa nao na wenyewe wakaona mizito, wakawa wanatupa mzigo mmoja mmoja. Wakatupa mashuka, wakatupa mablanketi, wakatupa mikuki. Anasema kila walipokuwa akitupa, basi mimi nilikuwa ninaweka alama ya jiwe hiye sehemu ili kusudi Mtume ajue tulipoelekea. Basi Salama ibn al-Akwa anasema mpaka nilipoingiza katika hiyo njia nyembamba, thumma adrakahum wa adrakani al-aya, kukanipata mimi na wao kuchoka. Sasa tushachoka. Wakakaa ili kupumzika na wakaanza kula chakula chao, na mimi nikakaa juu ya mlima, sikuwa mbali na wao, nikiwaangalia na nikiwachunga kile wanachokifanya. Wakiwa katika hali hiyo, atahum rajulun min qaumihim, waliwajia mtu katika watu wao, akawaangalia yale aliyowapata, akauliza ma hadha alladhi ara, ni kitu gani hiki ninachokiona? Faasharu ilayya, wakaashiria kwangu kwamba aliyetuzuia ni yule, nikiwa juu ya mlima. Yule bwana akaambia, kwa nini wasisimame hata kikosi cha watu wanne wakaenda kumzuia huyo kijana? Walipokuja nikawauliza, hal taarifunani, je, mnanifahamu mimi? Qalu la, wakasema hapana. Waman anta, wewe ni nani? Anasema ana Salama ibn al-Akwa. Nikamwambia mimi ni Salama ibn al-Akwa, na hapa kwa aliyemtukuza Muhammad kwa kumpatia utume, la atlubu rajulan minkum illa adraktuhu, yeyote nitakayemtaka miongoni mwenu hawezi kuniacha, nitamkamata, lakini hakuna atakayenitafuta miongoni mwenu akanipata. Mmoja wao akasema ni kweli. Wakaondoka wote, hawakufanya chochote. Niliendelea kubaki sehemu yangu nikiangalia wapanda farasi wa Mtume ambaye nimemwagiza Rabaha aenda akampe taarifa kile kikosi cha wapanda farasi. Haikuchukua muda mrefu nikaona kikosi kutoka Madina. Wa kwanza alikuwa ni Akhramul Asadi, akifuatiwa na Abu Qatada al-Ansari, na nyuma yake akiwa ni Miqdad ibn al-Aswad al-Kindi, Miqdad ibn Amr. Walipokuja hawa wale mabwana walivyowaona tu wakaogopa na wakaanza kukimbia. Akhram akataka awafukuzie mpaka wakamate, nikashika kamba ya farasi wake nikamzuia, nikamwambia jihadhari ndugu yangu kwenda kukutana nao, usije ukajikuta umebaki peke yako, tuko mbali na wewe, hawa mabwana wakakuua aliyakuwa bado tunakuhitaji. Tizama moyo wa maswahaba, akaambia we Salama, kama unamwamini Allah na unamwamini mtume wake na siku ya mwisho na unatambua kuwa pepo kweli ipo, basi usinizuie mimi kupata shahada, kufa kwa ajili ya Allah. Anasema fakhalaitu sabila, nikamwacha aende madamu kishaniapia hivyo. Kweli bwana Akhram akawafukuzia na akawapata, akamshambulia mmoja wao, naye akadungwa na mkuki akadondoka hali ya kuwa ni shahidi. Ninaapa kwa aliyotukuza uso wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mimi niliwafuata baada ya kuuawa Akhram kwa miguu yangu mpaka nikawaacha wapanda farasi Waislamu. Maana yake bwana alikwenda anakimbia akawaacha farasi. Anasema sikuwaona wala sikuona hata vumbi lao mabwana walivyokimbia. Kisha jua likaelekea kuzama, wakataka wapumzike katika bonde fulani ambalo lina maji. Walivoniona tu wakakimbia tena. Kilia hawa ni wapanda farasi tayari washafika, walikuwa ni 41. Maanake mmoja aliongezeka. Walivyoona tu vile mabwana wote wakakimbia, wakaahirisha kunywa maji. Basi anasema walivyokimbia Wakabaki nyuma yao farasi wawili, manake walikimbia kwa ghafla walivyomuona Salama, wakaacha nyuma farasi wawili. Anasema akawachukua farasi, nikarejea nao kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, nikampatia Mtume. Nikamkuta Mtume amewakamata ngamia wake ambaye nimewaokoa kutoka kwao, na ameweka mkono wake juu ya ile mikuki na yale mashuka ambao waliyaacha nyuma yao. Na Bilal ibn Rabaha nikamkuta tayari ameshachinja ngamia akimuoka kwa ajili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa anaoka ini la ngamia na nundu yake akimwokea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqala Salama, Salama anasema walamma asbahna, kulipopambazuka, nudiya birrahil, kulitangazwa kwa ajili ya kuondoka sasa kurudi Madina. Hapa tayari walikuwa wanaelekea maeneo ya Syria, ni kutoka Madina mpaka Syria. Bwana kaondoka kwa mguu anakimbia masafa marefu kutoka Madina mpaka Syria, na akarudi hali ya kuwa yuko salama kabisa. Kwa hiyo kulipotangazwa kuondoka, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku hiyo kanipa heshima kubwa, na nikaenda akanipandisha nyuma ya farasi wake, nikaenda nikiwa nyuma ya farasi wake mpaka Madina. Ndugu zangu katika imani, kwa ufupi huyo ndio Salama ibn al-Akwa ambao mmeona sura katika maisha yake, mtu ambaye anakimbia zaidi ya farasi, kakimbia mpaka kawaacha farasi, haoni vumbi lao wala wao hawamuoni, kwa miguu. Tena ni sio farasi mnyonge, farasi mwenye nguvu. Masafa kutoka Madina mpaka Syria kwa miguu, akiwafukuza maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala, na aliyekuwa akiwa ni kijana mdogo miaka 10 na kitu. Hani li Salama ibn al-Akwa, pongezi na hongera kwa Salama ibn al-Akwa, annahu ghada ralifa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amepata fursa ya kukaa nyuma ya Mtume. Famasa jasaduhu jasadan nabii al-karim, mwili wake ukagusana na mwili wa Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam. Wa hani'an lilislam, hongera kwa Uislamu. Fatatul jari'ul miqdam, kwa kijana huyu shujaa na mwenye kusonga mbele. Wa radiyallahu an Salama ibn al-Akwa ujubatul fursani, Allah amridhie Salama ibn al-Akwa mwenye maajabu katika wapiganaji. Wasabaqul khuyuli swafinati, na mwenye kwenda mbio kuliko farasi wenye nguvu. Ndugu zanguni katika iman, hivi visa vya hawa mabwana ukivifuatilia vipo vingi. Hii ni nubdha tu, ni dondoo katika maisha yao, ndio nasema ni sura tu katika maisha yao, lakini ukifuatilia maisha yake ana maajabu zaidi Salama ibn al-Akwa. Kwa hiyo ndugu zanguni katika iman, tuendelee kufuatilia habari za hawa mabwana wakubwa kuliko habari zile mara umeonyeshwa mara Superman, mara kapaa, mara sio kakimbia mwendo gani, mara Flash. Hizo zote ni habari za uongo kutaka kututoa katika ukweli. Washatambua kuwa kuna watu katika Waislamu walifanya maajabu makubwa ambayo yataushangaza ulimwengu, na hivi visa vikisoma watu wataathirika nao. Kwa hiyo wameamua kutuletea maadui wa kubuni ili tuathirike na habari za uongo. Ule ni uongo, na ukiathirika nao hakuna athari yoyote ya maana utakayoipata. Lakini ukiathirika na hawa kwa sababu walikuwa ni watu, ni habari za ukweli na ni watu halisi, basi kuna athari kubwa unaipata. Kwa hiyo ndugu zanguni, tujifunze kutokana na maisha ya maswahaba, mihanga walioifanya, ukaacha kila kitu chake akiwa ni kijana mdogo kwa ajili ya dini ya Allah. Na sisi Waislamu ndio tuwe na moyo wa kujitolea kwa ajili ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama jinsi walivyokuwa wenzetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.